Hey guys, my name is Bullet Olvi na leo tuko hapa ndani ya Wazito TV, tuko ndani ya Tubonge Show na ukicheki hapa leo niko na msee mmoja mzito, ni mzito, nataka tuongee kuhusu usanii yake, tuongee kuhusu nini na anafanya nini na ana survive aje hii nini kwa hii nchi yetu hii. So unaitwa nani, bro?
Mimi naitwa Farmer Boy.
Songa mbele kiasi. Usiogope, usiogope. Ehe.
Kwa majina naitwa Farmer Boy.
Ehe, we ni farmer boy.
Eh.
We ni mkulima ama?
Mimi ni mkulima lakini bado na shoot na upande wa kushoot video bado niko hapo na mambo tungine tungine hapo.
So we una shoot video aina gani?
Kama na shoot tu ile ya kuchekesha na ile ya kudance dance.
Oh, we unasema una dance, unakatika. Alafu pia unachekesha watu.
Sio vile, lakini ni kudance kwa mavideo zangu mingi mkinifollow ni kudance sana.
So unaona aje mtandao? Mtandao inakupeleka aje?
Mtandao iko sawa. Wale nitaka watu wanisupport, bado miko young sana. Nataka na mimi niende juu. Watu mnijaribu kunifollow kwa TikTok, niko YouTube bado niko hapo.
Okay, so niulize, unajua inasemekananga TikTok hailipi. Wewe una manage aje kusurvive huko? Na unaona hiyo cost ya data nini na hizo vitu zote?
TikTok tu ni kujenga jina. Ukijenga jina sasa hapo ukiingia kama YouTube, hapo mwisho yake unaweza jina kama umejenga TikTok, jina bado utakuja ujenge kwa YouTube.
Okay. So unajua pia kwa TikTok, kwa mtandao kuna kuanga na watu tofauti tofauti. Kuna wale watu wanakukubalia na kuna wale watu wanakubali kazi unafanya na kuna wale watu yani wanakuwa tu wanachukia kila kitu. Au sijui wanakuanga aje, wanakuwa wamewekwa hapo wachukie kila kitu. So sijui wewe kama ushaipatana nao.
Kupatana nao nimepatana nao. Lakini ni ile tu kitu uona post tu.
Unasema wewe unaweka tu.
Unaweka tu. Unajipea tu moyo. One day one time Mungu atakuja kujalia.
Okay. So na niulize, ni comment gani ushaipata mpaka ukasikia tu unataka uache, ukafeel uachane tu na hii mambo ya TikTok, ukafeel uachane tu na maneno ya online kabisa? Ama ni disappointment gani ushaipatana nayo online?
Online. Kitu ile ndio mai patana iko wakati ndio mai shoot video nikapost. Nikakaa muda mrefu sana kama hata sipati wa ma followers. Sa nikakata kwanza moyo. Mwisho yake nikapatana na chali wangu hapo mwingine akanitia bidii, nikarudia tena kwa online. Kaweka tena mambo zangu, kasema niendelee tu.
Okay. So yani ulipata mtu akakumotivate akakwambia urudi TikTok.
Eh.
Okay. So we sai umefikisha followers ngapi wa TikTok?
Ni wengi kama tuseme 200 hapo. Nagonga 1,000 saa hii.
Okay. So sahi kama umegonga 1,000 sahi sasa uko na ile right ya kuingia live. So wewe unaingia live?
Eh, saa hii naingia live.
Okay. So we una postingi video after how long tuki
Yaani nikikuwa na simu karibu kila wakati, kila wiki tuseme na post kama video kama mbili ama moja.
Lakini unaona, wacha nikwambie siri. Unaona kama umeamua unafanya vitu za online, either ni YouTube ama TikTok. Inatakanga yani utakuja kuniambia siku moja. Inatakanga unaweka video around kila siku. Hata YouTube pia saa zingine unapata nimeweka video nne tatu kwa siku. Inakuanga hivyo. Ukiweka video mingi ndio huwa inapata ina suggest, yani inaenda kila, yani kuna ile tu moja itaendaenda hivyo, una gain for watu, una gain wasee hivyo hivyo. So inakuanga hivyo. Wewe jaribu kupostingi video mbili ama moja kwa siku. Utaona kwenye within 2-3 weeks hapo utaniambia kwenye utakuwa. So na wewe unataka kuachieve nini na TikTok ama mtandao?
Mi sana sana mtandao sasa hapo nataka nipate ma followers. Napendanga sana hata na kuimba.
Umesema pia ni msanii?
Bado hapo napenda sana lakini bado.
So unajua huku kwetu wasanii wote wanakujanga huku huwa wanatupigia freestyle, wanatuimbia hata tunasikia ni vile tu hata umekataa kutuchekesha, lakini sasa huwa lazima tunaimba. So wewe unaimba wimbo aina gani?
Mi sana sana hata ile wimbo ndio naimba, naimbanga kwa Kiganda.
So nataka utupigie moja moja kali, alafu mafans watasema hapo, watacomment hapo chini waseme video hiyo video ikoje, nini msanii akoje, ako vipi?
Saa hii wimbo.
Ehe. Jaribu, msanii akosangi mistari. Najua pia mi babangu ni msanii lakini kimleta hapa, anatuimbia.
Saa hii labda tawacha nini hiyo saa hii bado.
Ama bado nikupe time ya kuwazawaza.
Labda.
Lakini saa hii tu unatupigia freestyle. Director, unikumbushe hiyo kitu. So na niulize, kuna hii kitu na huwa naulizanga watu wote. So we ni msanii mgani akikuja hapo kuperform hata hapo nje ya gate yenyu huwezi enda?
Naona, mi siwezi chukia msanii yoyote, wote nawapenda.
Kuna tu wale wasanii wanakuwa tu wasumbufu, magaidi. Hauna?
Mi sina, mi napenda wasanii wote.
Okay. Na ni msanii mgani wewe unafuatilia sana?
Wale kama Diamond, weke Bobi Wine Uganda, weke Chameleone na hao wengine Tanzania na Kenya, hao wengi sana.
Okay. Na hapo venye umesema hiyo nini ya hiyo umetaja watu wote. Kuna hii nini inaitwa, kuna hii group inaitwa Sauti Sol na wote sasa wanataka kuachana. Obvious wanaachana. Kila mtu anataka aende afanye kazi kivyake. Sijui wewe unaona aje hapo?
Hapo vile mi naona, hao waimbaji wakifika kiwango ile wamepata pesa, kila mtu anataka akifanye kivyake. Unajua hii uimbaji kwa wakati ingine vita inakuwa upande wa pesa. Sasa hapo hizo pesa ndio zinawachanganya, kila mtu sasa anataka akae kivyake. Ama mwingine anaona ako juu ya mwingine, huyu mwingine ako chini. Sasa hiyo ndio
So umesema kuna wenye waliona wako juu, wengine wakaona wako chini.
Line hiyo hiyo.
Unajua before waachane, juzi juzi imekuwa ni juzi Diamond amekuja akasema hapa Kenya msanii mkali mwenye anaona ni mkali, msanii mkali kwa wote ni Bien. Sijui pia wewe unaungana na hao watu wanasema ni hiyo kiburi yenye Diamond alimwambia ni msanii mkali Kenya mzima, so yeye ndiye anaona ni yeye tu anaona achana wenzake.
Sio kiburi. Unajua saa mtu kama Diamond, mtu akiona tu mtu anaona huyu ni mtu mzuri sana. Hata ye mwenyewe haezi jiweka chini.
Okay. So umesema kutuimbia hautatuimbia.
Saa hii kwa saa hii labda.
Basi tuchekeshe, tuchekeshe, tupatie joke tucheke.
Saa hii siwezi kudanganya saa hii. Niko na mawazo mengi saa hii hata akili iko mbali.
Saa hii akili iko mbali. Iko kwa uchumi.
Uchumi ya Kenya sasa hii imetukoroga bwana.
Okay, sasa nataka uambie serikali kitu kuhusu uchumi. Juu nasikia kila kitu imepanda. Ama wewe unaona ni nini inachangia?
Hii bwana tu, hii kura yetu ndio inatusumbua Kenya basi. Kila mtu ndiye alipigia Ruto kura, bado hiyo kura inamtatiza.
So sasa hivi wakisema Ruto aende nyumbani wewe utasupport?
Ni mawe tu aende nyumbani. Hakuna kitu kingine hapo ndio naweza, ni mawe tu. Kwanza
Umesema ni wewe pia utachangia sana ende.
Atachangia sana. Ruto yani mambo ameharibu Kenya. Anasema sijui serikali yake ilikuwa yake na huwezi chukua serikali ya Uhuru na ya na ya Ruto iweke tu.
Ya Ruto.
Hii saa punde imechoka.
Okay, lakini unajua pia ilikuwa imesemekananga. Yaani inasemekananga hivi hata ile time ya Uhuru watu walikuwa wanasemanga afadhali yo ile time ya Kibaki, afadhali time ya Kibaki, sijui wewe unaona aje hapo?
Mi naona area nani ya Uhuru kuliko ya hii Gachagua na nini
Na Ruto. Okay. So nataka uambie watu, uambie wa mafans wako kitu, ama uambie pia mafans wetu kitu alafu watakusubscribia, watakufollow, watafollow hivyo.
Mi kama Farmer Boy nataka sana watu wale ndio wananifollow. Yaki mnisaidie tu hata na mimi mnifollow, hata wale ndio wanitaki wote. Yani
So mahaters utawaambia aje kwanza? Wale watu wanakuchukia.
Hata mkinichukia bado niko kama Farmer Boy. Siwezi ogopa vitisho ya manini.
Okay. So nataka uambie kwenye watakupata, kwenye uambie mafans wako kwenye watakupata kwa mtandao, wakupate majina yako ya mtandao, uambie TikTok watakupata aje, Facebook hivyo. Ukisonga.
Kwa majina nini WhatsApp naitwa TikTok naitwa Farmer Boy, YouTube Farmer Boy. Bado ni hiyo hiyo tu jina ndio natumia.
Farmer Boy kila pahali.
Farmer Boy kila mahali.
So wakufollow kwa everywhere. Okay.
Sawa sawa guys, manze, that was our time. Tumekuwa na Farmer Boy na anasema anaomba sana muende mumfollow na najua mtaniangusha manze. Kila mtu mwenye ataona hii video manze aingie TikTok amfollow, aingie Facebook afollow, aingie yani kila pahali, hata YouTube asubscribe na kadhalika. Na sita na tutakuwa umeinua kijana mmoja. Unajua tukiinua mmoja pia anakuja anainua mwingine, yani hivyo ndo tunaishi hii dunia ya sahi. So guys manze, msikose kusubscribe pia hapa kwa hii channel yetu, mtufollow pia Facebook naitwa Wazito TV, YouTube, TikTok, yani kila pahali Wazito TV 254. So nyuma ya kamera tuko na director anaitwa Vosti Neo. So see you next time.